Anasema pigo la tatu akamwambia, au fanya shauri sasa. Akamwambia au siku 3 iwe tauni nchi yako. Umeona? Akamwambia tena au miezi 3 ukimbie mbele ya adui zako huku wakikufuatia. Kwa Daudi akachaguliwa mambo matatu. Maandiko yanasema Daudi alikataa yote matatu. Ukisoma maandiko hapa ule mstari wa 14 anasema ya kwamba naye Daudi akamwambia Gadi, nimeingia katika mashaka sana. Basi sasa tuanguke katika mkono wa Bwana, kwa kuwa rehema zake ni nyingi, wala nisianguke katika mkono wa wanadamu. Kwa hiyo hapa tunaona Daudi baada ya kukosea, viongozi wengi wanakataa kukosea, wanakataa kwamba hawajakosea. Unaweza ukakosea kwenye uongozi wako, lakini namna ya kutengeneza mara ya kwanza ni kumgeukia Mungu. Kiongozi huwezi ukaenda kuomba watu msamaha, ni lazima utengeneze kwanza na Mungu, kisha Mungu atakusaidia na watu, kwa sababu hao watu amekupa wote, wako chini ya mamlaka yako. Neno nalosema wewe linaweza likawa la kuwaua au la kuwafanya kuwa hai. Kwa unapopewa neema ya kuwa kiongozi katika uongozi wote ambao Mungu amekupa hapa duniani, elewa ya kwanza, unatakiwa umtii Mungu kwanza, alafu mambo mengine yatafuatia. Kwa hiyo ukiwa kiongozi na umekosea sehemu fulani, kuna viongozi wengine wanakosea. Inawezekana umekosea, watu wamekushawishi vibaya kwenye uongozi wako unapomiliki, ukashangaa ghafla umetenda mambo ya hiana, umewatendea watu vitu vibaya, umewafanyia watu vitu vibaya. Kiongozi unapokosea nini ufanye? Kiongozi huwezi kuomba watu msamaha, nishasema. Kiongozi inakupasa umgeukie Mungu kwa toba ya kweli, kwa mifungo, kwa kuomba, kwa kuhuzunika. Jambo la tatu, kiongozi ni lazima umjengee Mungu madhabahu na kumtolea sadaka. Hata kwenye taifa letu, nini kifanyike kwenye taifa letu la Tanzania? Ukitaka taifa liwe kuu, liwe kuu la kiuchumi Afrika Mashariki, Afrika duniani kote, ni lazima atokee kiongozi mmoja anayekubali kumsikiliza Mungu. Kwa nini kwenye taifa letu wakati mwingine tunakwama? Kwa sababu taifa letu halieleweki Mungu wake ni nani. Taifa letu lina miungu mingi, kila mtu anaabudu Mungu wake. Kwa hiyo kila anayeshika kiti kile cha mamlaka cha uongozi sehemu yote ana miungu yake. Kwa hiyo haijulikani ni Mungu gani ambaye anasimama, ambaye anatembea pamoja na taifa. Lakini tukitaka atokee mtu mmoja ambaye atakubali kuweza kujenga kwenye taifa letu madhabahu ya Mungu aliye hai, nchi yetu hakika itakuwa ni nchi kuu Afrika Mashariki, Afrika na ulimwengu mzima. Itakuwa ni nchi ya kutisha, ni nchi yenye nguvu. Hata mataifa mengine kama Amerika yalikuwa hayapo, lakini walitokea viongozi ambao walikubali kuisikiliza sauti ya Mungu na Mungu akainua yale mataifa. Ni lazima uwekwe mfumo wa kuandaa kizazi cha watoto walio na elimu ya dunia yote, ya uongozi, ya ubunifu, ya ugunduzi, ya kujua nyakati na majira na kutatua kila tatizo na changamoto. Ni lazima kila kiongozi atoe sadaka katika madhabahu ya Mungu aliye hai. Haya ni mambo ya kuzingatia. Unapokuwa ni kiongozi, Mungu amekuchagua, umepewa mamlaka, wewe ni kiongozi, ni lazima uwe unatenda haki. Haki itendeke kwa wote, tena kwa usawa. Jambo la pili, dumisha utulivu na amani kwenye uongozi wako. Jambo la tatu, sikiliza watu wote. Wapo viongozi wengine wanapenda kusikiliza wale watu ambao wanawaambia mambo mazuri tu, lakini watu wanaowaambia mambo mabaya hawataki kuwasikiliza. Hapana. Wapo watu wengine wamewekwa kwa ajili ya kukupinga, wasikilize tu, hata kama hutoi maamuzi, unawasikiliza tu, wasikilize. Wengine wanakupinga, lakini wasikilize. Jambo la nne, jitoe kwa moyo wote hata kwa wale wasiokupenda. Ukiwa kiongozi umepewa mzigo, ukiwa kiongozi umepewa nafasi, ukiwa kiongozi umepewa wito, ukiwa kiongozi unatakiwa usiwe na tamaa, uwe unarizika, rizika na kile ulicho nacho, ili Mungu apate kusaidia kwenye uongozi wako, ili uweze kutenda haki. Wengine wamekuwa ni viongozi, ukienda kwenye mahakama utakuta wengine ni mahakimu, utakuta mtu ni hakimu, utakuta mtu ni wakili, umepewa nafasi, unawakilisha watu. Utakuta wewe ni mwanasheria, lakini watu hawatendi haki. Watu wana tamaa kwenye uongozi, watu wameshikilia rushwa. Mungu anasema rushwa udanganya, rushwa ukosesha haki.
Usitake kuwa na rushwa, usifanye rushwa katika uongozi wako.